Mtazamaji, hivi karibuni Rais William Samoei Ruto anazidi kupokea habari mbaya kutoka mahakamani kuhusiana na teuzi zake anazoendelea kuzifanya kwenye utawala wake wa Kenya Kwanza. Hii leo siku ya Jumatano tarehe 24 Mei, mahakama ya wafanyakazi hapa nchini imeweza kupinga uteuzi wa Rais William Samoei Ruto aliyoweza kuwateua wafanyakazi ambao ni kama vile mchekeshaji Daniel Ndambuki ambaye anafahamika sana sana kama Churchill, Azziad Nasenya ambaye ni mtangazaji pia, Carol Radull ambaye ni mtangazaji wa kabumbu ukipenda michezo, Esther Akoth almaarufu kama Akothee. Na mahakama hiyo ya juu iliweza kuwazuia wasiingie kwa kamati ya TALANTA HELA Initiative, nafasi ambayo waliweza kuundiwa naye waziri wa michezo hapa nchini Bwana Ababu Namwamba kupitia kwa agizo lake Rais William Samoei Ruto. Kikundi hicho cha TALANTA HELA Initiative kilikuwa na kamati mbili ambazo ni kamati ya kwanza ni kamati ya michezo hapa nchini ambayo ilikuwa inaongozwa naye mtangazaji Caroline Radull, pamoja na ile kamati ya ufumbuzi inayoongozwa naye Daniel Ndambuki almaarufu kama Churchill, na walikuwa wameweza kuteuliwa mnamo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023. Wengine walioweza kukataliwa na mahakama hiyo ya juu ni wasije wakaingia afisini ni pamoja naye Akinyi Odongo, Jimmy Gathu, actress Catherine Kamau, Kizito Mahande, Douglas Kipkirui pamoja naye Lang'ati Susan Ekasiba. Kesi hiyo pia ya kuweza kupinga uteuzi wao iliweza kufikishwa mahakamani mnamo Machi kwa malalamishi kwamba sheria haikuweza kufuatwa kipindi cha kuunda kamati hizo mbili ambapo waliweza kupewa kazi. Pia kesi hiyo iliweza kuelezea kuwa kipindi cha uteuzi wa waliokataliwa na mahakama, tangazo halikuweza kutolewa kwa umma ili watu waje wakatuma barua za maombi, ndiposa Wakenya wote waweze kuridhika kwamba upendeleo haukuweza kufuatwa katika uteuzi wa walioweza kupewa kazi hizo katika kamati hizo mbili, moja ikiwa ya michezo pamoja na ile ingine ufumbuzi katika cheo cha ama kuelekea kwa kamati ya TALANTA HELA Initiative.